Karibu kufuata kipindi Maoni Yako. Kipindi Maoni Yako kinakujia kutoka shirika la Benevolencija, kikiandaliwa katika kanda la maziwa makuu Kongo, Rwanda na Burundi. Kipindi Maoni Yako cha leo kinapatikana Pagoma, kinakupa nafasi ili kujieleza kuhusu swali zinazohatarisha usalama umu jimboni. Leo katika kipindi hiki tutaenda kuzungumzia kazi gani wanafanya wakuu wa udongo wa asili ili kusaidia raia kupata vikartasi, nini raia watafanya wakati watakuwa na shida za mizozo kati yao kuhusu kulinda udongo. Kipindi Maoni Yako cha leo kinakupa nafasi ili utuandikie ujumbe mfupi kunako namba 097 90 45 699. Kwa utangazaji, mimi ni Arlette Bigirinama pamoja naye Akilimali Saleh. Kwa kipindi Maoni Yako ya leo tutaenda kumpokea mwami wa usultani wa Bwisha, tutakuwa naye chef de groupement wa Jomba, atakuwa humu studioni presidenti wa shirika la raia pa Masisi. Tutaendelea kipindi tukiwapa nafasi raia wa Masisi na Jomba ili wajieleze kuhusu namna gani wanatatua shida za udongo. Pia mtaalamu wa swala za udongo kunako mpango Farm atakuwa humu ndani ya studio. Karibu kwa kutufuata.
Kufikia utekelezaji wa njia hii hupitia hatua kadhaa mkiwemo utambuzi wa ardhi, uchoraji ama kartografi na kufafanua ili kugawanya mipaka ya mamlaka kati ya usimamizi wa ardhi wa kiserikali na mamlaka ya kimila. Lakini wasiwasi kadhaa bado inaoneshwa na raia wengi, haswa juu ya utatuzi wa kesi za mizozo na au mizozo juu ya cheti cha pamoja, lakini pia uhusiano na mamlaka kwenye uwezo wa kutoa cheti cha pamoja cha shamba. Kwa hivyo kuna hitaji ya kuchambua utofauti kati ya jukumu la mamlaka ya kitawala, mamlaka ya kimila na mamlaka ya kimahakama ama ya kisheria katika njia hii mpya ya kupata ardhi ya pamoja. Pia kuelewa njia ambayo mamlaka hizi au vyombo hivi vitaweza kufanya kazi kwa pamoja ili kujibu kwa mahitaji ya watu ili kutatua mizozo inayotokea. Kwa hiyo kuna hitaji ya kuchambua utofauti kati ya jukumu la mamlaka ya kitawala, mamlaka ya kimila na mamlaka ya kimahakama ama ya sheria katika njia hii mpya ya kupata ardhi ya pamoja. Pia kuelewa njia ambayo mamlaka hizi au vyombo hivi vitaweza kufanya kazi kwa pamoja ili kujibu kwa mahitaji ya watu ili kutatua mizozo inayozoea kutokea.
Aksanti Saleh kwa kutujulisha hali ya mambo ilivyo. Tuanze naye mwami wa usultani wa Bwisha anafasiria kazi ambazo wataalamu wa udongo wa asili namna gani wanasindikiza raia ili walinde udongo wao kwa pamoja, wanawafasiria pia wanawarahisishia hali ya kupata vikartasi.
Mheshimiwa Mwami, amjambo.
Jambo zako bwana journalist.
Tunaweza fahamu nini kuhusu role ama kazi ya administration coutumiere ndani ya ukingo wa pamoja wa udongo?
Kazi yetu ni kufuatilia udongo wote enye ingali kumikono ya chefferie na kupima kusaidia wakazi na walimaji wapime kuitumikia d'une façon ordonnée, wasikuwe nagombania mafasi fulani fulani. Donc tuko natumika na usaidizi na programme ya FARM ya kumettre en place enye itaitwa cadastre foncier coutumier.
Na tueleze, mwami wa usultani anaweza pana kibarua kya kukinga udongo ambacho hakiwezi pata watu wa kukipinga?
Barua ziko zilishatoka, gizo unaweza ziona tapa kumeza yangu, kuko biwili, moya hapa Inaitwa fiche d'occupation parcellaire. Ni kila mkaji kwenye anakaa na nyumba yake inalomba ajiandikishe apate ile kartasi, na vile vile tutampatia namba yenye atabandika kumlango yake yenye itaonesha hiyo nyumba inajulikana ku niveau ya chefferie. Na kuko ingine yenye inaitwa fiche d'occupation de champ, ile kwanza aiyaisha tungali naimaliza polepole na tutaipitisha, tutaitangazia na tutaianza kuipanapana kwa walimaji wakati tutakuwa tumeshapata hiyo madétails yote.
Lakini hivi karatasi ambavyo usultani unapana, sheria inaweza kuvicontredire ama kuiattaquer.
Haiwezi juu ni udongo ya chefferie. Unayua ukisoma la loi enye ina gérer ba chef coutumier inatuambia hivi: uko chef coutumier kama uko na udongo na kama uko na wakazi, njo enye inaacha chefferie yetu ikwe na kutawala na wa chef coutumier. Njo kusema budongo ya chefferie tunaiua na budongo domanial nayo enye iko géré par les services cadastraux ya l'État, ile nayo iko karibu karibu yetu.
Ni kusema mtu akishakuwa na karatasi kutoka kwenye ofisi ya usultani anaweza sema kama udongo wake umekingwa, imekuwa sécurisé.
Budongo inakuwa sécurisé, lakini ile budongo inabakia kumikono ya chefferie, ni budongo ya chefferie. Donc tunakufanya mkiswahili swengizi wanaitaka usufruitier, tunakuacha ulime uiexploite, lakini inabakia kumikono ya chefferie. Si kwenye unachoka unasema sitaweza tena, tunaifikishia kwa mtu mwingine, naye anaendelesha hiyo kazi ya kulima.
Je, mwami anaweza kupana kikaratasi ya umoja, yaani titre collectif, kwa watu ambao wanatamani kupata vikaratasi kwenye ofisi ya usultani ya Ubwisha?
Hiyo projet ya titre collectif atuya bifinaliser kwanza, vingali kumikono ya hii partenaire Mercy Corps, kungali maandiko fulani fulani zenye tunapashwa proposer ku autorité provinciale, na ngizi unayoya maandiko enye inaingia hamo sheria inalomba kuifatilia vizuri sana, usisahabu mavitu fulani fulani ama usiende andika venye aviruhusiwe kuandikiwa. Tungali natumika ako na partenaire Mercy Corps, wako na wa conseiller juridique yabo un certain professeur Jean Petit, na vile vile sisi tuliconsulte bureau d'avocat ya ndugu yetu Felicien Itimana. Tungali tunatumika. Kulikuwa siku yenyewe tulivisomaka pamoja maarticles fulani fulani zenye hatukuwa nasikilizana juu yazo. Sasa inalomba tuisafishe kwanza mbele tuandikiane na tusinye ile mabarua yote.
Na basi tuweza jua degré gani ya mawasiliano de collaboration kati ya usultani ama administration coutumière inayohusika na udongo na administration foncière publique,
L'administration foncière publique inauzika avec enye inaitwa materre domanialisée. Pembeni ya materre domanialisée kuko les terres coutumières enye yapita ku mikono ya wa privé, donc ile njo iko ndani ya mikono ya wa chef coutumier.
na muna collaborer namna gani?
Mpaka pale collaboration iko mzuri, unayua ke masikilizano saa moya kuma interprétation. Mfano hapa juzi kulikuwa ka différence moya ya kusikilizana, udongo yenye ilikuwa ka domanialisé, yenye ilikuwa kawa ndani, wazungu waliendaka zamani wakaiacha pale, wakaji wakaingia mwile udongo, ile udongo inarudi ku domaine ama inarudi ku mikono ya chefferie. Ile njo interprétation ya la loi njo atuya amua.
Na kwa kumaliza, tunaweza jua kama watu wa administration publique wanaohusika na udongo wanaweza saa moja kupana vikaratasi kwa udongo wa wanamemba wa communauté, yani les terres de communauté.
Normalement hairuhusiwe. Udongo ya communauté ni enye aiya paniwaka kwa privé, na mwenye anapanaka udongo ni chef de chefferie. Mtu anaweza kuya ananilomba udongo, ndamulomba ni ya kazi gani? Kama ni ya kulima saa mulimaji yoyote, okay, ndamwambia aende yako akiyo kamata fiche d'occupation ya champ na inamuruhusu Kuilima, lakini aiwe kama ingali propriété ya chefferie. Mais ukipata sasa makompani kubwa sa Domaine de Katale, unaona wanaleta maendeleo kabambi, investissement yao nayo ni kabambi pale. Ile udongo ilipaniwaka wakati ya Rugabo 2 akaipatiaka wale wa investisseur, leo ilishakuwa domanial, ile haiko tena kwa mikono ya chef. Lakini udongo yoyote zingine zenye haziko domanialisées zingali kumikono yetu.
Mheshimiwa Mwami, unakuwa na ujumbe gani kwa raia, yani message kwa population ambayo inakusikiliza kuhusu jambo hii ya vikaratasi vya pamoja kuhusu udongo?
Kenye minaweza wambia wenye awayapata mafiche d'occupation parcellaire waanze jikaza, ziko hapa ku chefferie, wakuye kurégulariser situation yabo ya mashamba. Vile vile sasa tutakuwa tayari ku niveau ya chefferie, tutawambiaka nayo vile vile wakuye kukamata zio makaratasi yenye itawaruhusu waende kulima ku mashamba. Kwa juu kuna mashida fulani fulani zenye zinaweza tokelea. Exemple ya mwisho ni hapa sasa hivi unajua chefferie ndani ya ma attribution zake tulidécider hiyo mwaka jana kujenga abattoir hapa kufuko. Tulikuwa natafuta fasi kwenye tutaitia, mwenyewe anatuletea proposition ya espace, inaonekana kama ile udongo ilikuwa ingali kumikono ya chefferie, ajapo yeye iko nasema kama ni yake. Na sasa unaenda zaidi unamuuliza, anakwambia Rugabo njo alimpatiaka, ana karatasi yoyote, bali mpatiaka tu kukinywa ya kusema wende ujisaidie fasi fulani, lima kulishe familia yako. Siku yenyewe utachoka, inarudia kwa mikono ya chefferie, sio kusema utaipiga bei tena iende itoke mudongo enye inasimamiwa na chefferie.
Kwa raia, population ambayo ina bénéficier projet farm, zaidi sana wale wajomba ndani ya sécurisation collective des terres, sijui unakuwa na ujumbe gani ili washikamane, wasaidiane na mpango huu ili uwezekane?
Bon, ile sécurisation collective kuko site mbili enye mbele mie nifike hapa ku chefferie, ile site mbili zilikuwa zilishakuwa identifiées na kazi ilikuwa imeshafanyizika. Nafikiri kuile site mbili ni kuendelea tu kuile processus mpaka sasa itafika mwisho hayo wapate hiyo kartasi yenye itawasécuriser collectivement, na pale pale tutaangalia sasa kama mapossibilités zingine ya matitrisation collective inapasha fanyiziwa mwile ile modèle, mwile ile njia, tutaenda mwile njia. Lakini kama hatuyamaliza kuandikiana ngezi nilikwambia ile arrêté ya chefferie yenye itaruhusu tuende mwile processus. Shida yenye tulikuwa nayo mfano ni kuyua sa unafanya titrisation collective, ile titre inapaniwa kutokea ku chefferie ama itapaniwa kutokea ku cadastre traditionnel. Juu ikienda paniwa au niveau ya cadastre yenye tunayua, manake munaitosha ku mikono ya chefferie na ni budongo yenye inatuponyoka. Kesho kila mtu anaweza enda kule anafanya opération commerciale na anauzisha ile budongo, na atuyue watu wenyewe watakuwa pale wanakuya jua maendeleo ama viko na mipango zingine. Donc inalomba tufuatilie sana hiyo shida ya budongo yetu. Ile site mbili ngizi nimesha sema ya Bugusa na ingine jina Rugamba, ile waendelee mpaka mwisho.
Rugamba,
Processus ilishafika mbali, hatuwezi simamisha ile kazi yote yenye nakaribia kuisha.
raia unawaambia nini?
Raia ya Bugusa waendelee kazi na watu ya Mercy Corps.
Ndio. Mheshimiwa Mwami, asante kwa kujibu kwa swali zetu.
Asante sana.
Pia tumsikilize chef de groupement wa Jomba anaeleza akiongeza namna gani usultani unasindikiza raia ili kupata udongo kwanza kwa mtu kibinafsi, pia udongo wa watu wote wa pamoja.
Mimi ni Jackson Kachuki, chef de groupement wa Jomba. Niveau ya groupement tuna vikaratasi tunayopana, tunaipana kwa watu ili tuweze kulinda udongo, na mwa hiyo kuna mitindo mbili ya vikaratasi, kuna titre collectif na titre individuel. Na kukufafanulia, titre collectif ni titre yenye wanapatia watu wengi Tuliangalia kama population ya Jomba haina pato, na tukawaza kama watu wakapana titre collectif itaweza kusaidia wakaaji, kwa kila mtu akona vikaratasi juu kesho na kesho yake, wakati wenye yeye anakufa au anatafuta kuachia mtoto yake urisi asiweze kunyang'anywa. Ndio kwa maana tukakamata ile titre collectif, ni titre yenye inaregroupe wakaaji wengi wenye iko na maparcelle fasi moja au mashamba fasi moja, sa vile titre collectif ya Bugusa, titre collectif ya Rugamba ni kilima chenye watu wengi wanalima hako. Kisha wale watu wengi tunawasensibiliser. Kuwasensibiliser ni kukamata nyumba kumi, tunakamata kapita, tunakamata na chef de village, au wanaenda kuambia ya kuwa waweze kuprotéger hiyo nafasi kusikue mtu wa kuwanyang'anya. Ndio kwa maana wanawasensibiliser, na kuwasensibiliser ni kuandika majina zao. Après kuandika jina zao, wanawaleta kwenye ofisi ya groupement, tunawaonesha importance ya ile titre collectif, importance yao mu vie future, juu hiyo udongo ibaki ya zile majamaa waweze kuiachia génération na génération zitakayokuja kesho na kesho yake. Ndio kwa maana tukishawatia fasi moja na kila mtu akisha kuitika, Muradi Farm inawasindikiza mpaka wapate hiyo kikartasi, wakisaidiwa na mwami wa chefferie de Bwisha na aussi chef de groupement wa mahali.
Mbinu gani ndizo mnakuwa mkiendesha wakati huenda kunakuwa kumetokea mzozo kati ya wale ambao walipewa kikaratasi kwa ukingo wa wingi?
Wakati baisha kamata ile titre collectif, normalement titre collectif iko na avantage ya ni pesa kidogo, donc tunawasensibiliser, tukisha wasensibiliser, mais kufika kwa vile vikaratasi final, donc titre final, il faudra que wale watu iko na maparcelle na maile mashamba ziko fasi moja wanaweza kucotiser cotiser. Wakisha cotiser makuta kidogo, na ile makuta kidogo inawasaidia kutosha ile titre collectif, wanaweka vikaratasi. Ce qui est différent ya titre individuel. Titre individuel tuliangalia kama inacoûter cher, mais aussi inapatia mtu uhuru, kwani kila mtu iko na ile uhuru ya kupana na kuuzisha kitu chake gisi anapenda. Alors ile titre individuel ayo, ingawa uko mgonjwa, unaweza ujisha juu uweze kuzichunzisha na hakuna mtu mmoja mwenye atajua. Lakini titre collectif yayo kusema uujishe, il faudra uconsulte wale wengine wote wenye mulifanya nabo titre, na kama ni watu wabaya wanarisikia kukunyang'anya hiyo pesa. Mais ayo ile ni inconvénient yayo, inakuwa na avantage ya kuweza kupata ile vikaratasi kwa bei kidogo sana. Na siku ya kuujisha il faut naambia wale wa membres wote kama hii mimi naiachia mtoto wangu fulani aweze kuchanger hiyo titre, mais kupitia makuta yake yeye mwenyewe, njo désavantage. Donc kuchanger titre ni cher, mais kuipata jumuko wa mingi mnaweza kuicotiser cotiser, mnapata hiyo titre kumwe cher, mais ni nguvu kuitoka ndani. Mais aussi inakuwa na avantage aussi, unaweza kuipatia génération en génération, donc inachunga udongo vraiment d'une façon ya mzuri, unaweza achia kizazi kwa kizazi juu uko na ile titre collectif. Mais sasa kama unatafuta kuujisha, jo kunakuwa pale shida, il faudra uambie wale wa membres wote au ukamate ile shamba uujishe mu membre wa mwele kikundi kuweza kukuwa na kuu ya kuchanger ile titre ye peke, kwani ni pesa nyingi. Sisi tunajua ya kuwa vraiment hii mradi ilitusaidia kupunguza mizozo ya udongo, kwani mkangalia maproblèmes mingi zenye ziko lié kwa chef coutumier ni maproblèmes za udongo, na hiyo muradi wakati ilikuja, c'est vrai ilipunguza maconflits coutumier, kwani tunapana vikaratasi, kuko ile titre collectif, kuko titre kuko na aussi na mafiche parcellaire na mafiche de champ. Wakati kwa ile fiche parcellaire, c'est vrai wakaji walipokea mzuri sana juu napunguza mizozo, na ile fiche parcellaire hawezi kuiattaquer, kwani inaonesha kama ni mwami alikupatia, na kwa ile fiche parcellaire kuko cachet na signature ya mwami wa chefferie de Bwisha Na aussi cachet na signature ya chef de groupement wa Jomba, na kunakuwa signature ya chef de village na wale wa voisin wa ile shamba au voisin ya ile parcelle. Ndio naonesha kama ukisha kuwa na ile fiche parcellaire au fiche de champ, vraiment iko inattaquable. Nakumbuka wakati tulienda hata na papa administrateur, tulikuwa tuko na papa administrateur, délégation chefferie, délégation na chef de groupement, tulikuwa tukifanya masensibilisation, tukaenda mandani ya village ya Chea, tukashuka ndani ya village ya Kabindi, na hiyo tukifasiria watu Na Rubona, tukifasiria watu importance ya ile fiche d'occupation parcellaire, importance ya ile fiche de champ, importance ya ile titre collectif, ni juu ya kupunguza mizozo ya udongo ndani ya usultani wa Bwisha.
Hata na Rubona.
Na wakaaji walipokea ile jambo kwa furaha, na nikiwaza leo watu wengi wanaendelea kutafuta vile vikaratasi kusudi ya kupunguza mizozo ndani ya usultani ya Bwisha. Mimi ni Jackson Kachuki nikiwa chef légitime wa groupement wa Jomba, na kwa sasa napatikana ndani ya groupement ya Jomba.
Tutaelekea pa Masisi tuelewe hali ya mambo huko ni namna gani. Chef de groupement anafasiria.
Kwa majina ni Baibonge Katabana Neville, ikiwa chef de groupement wa Bashali Mokoto à l'interim.
Asanti. Ni kazi gani ya uongozi wa kiasili mnamo hatua ya kulinda udongo wa pamoja ambao nyinyi mnaoifanya?
Ndiyo, asante sana. Uongozi ya kiasili ina kazi kubwa zaidi njia ya kinga udongo. Kati ya kazi hizo, kwa jinsi vile ujua, kiongozi wa asili kwanza hakuyawahi kuwa kiongozi wa asili asiyekuwa na udongo, ama kuna udongo isiyokuwa na kiongozi wa asili, kama inaweza semeka kwa Kifaransa, il n'existe pas de chef coutumier sans terre, ni terre sans chef. Kusema kiongozi wa asili kwanza kibinafsi anawakilisha ni udongo, sababu wanasema ukikosa kiongozi wa asili ama ukikosa mwami hawezi ukapata udongo, kwa sababu mwami ndio udongo. Sasa kwa makazi, namna gani anaweza kulinda udongo wa pamoja? Kuna namna mbalimbali. Donc kuna maudongo zile ambazo ye binafsi sultani anafahamia kwamba udongo hii ni ya mtu fulani, ingawa wakaaji wanaendelea na heshima kuu ambazo wanawapatia wasultani kwa sababu ya hizo hizo udongo. Kusema udongo fulani inaweza kuleta mzozo, wanajua no, udongo hii sultani anaifahamia, na wakati sultani anaiona atasema kweli hii udongo ni ya mtu fulani ama ni ya mtu mwingine na kadhalika. Na ni hivyo sasa, wakati inasemeka ni kazi gani ya uongozi wa asili mnamo hatua ya kulinda udongo hiyo ya pamoja. Unajua kiongozi wa asili kwa kweli analinda hiyo udongo kwanza ya pamoja ambayo tunaita matière de communauté locale ama matière coutumière, na kwa kuzilinda anaweza akatoa karatasi, na kikaratasi ikiwa kikaratasi ya pamoja, donc udongo yaweza julikana hii ni udongo ya jamaa fulani, na hiyo udongo itajulikana hivyo hivyo kama ni ya jamaa. Wakati atatoa karatasi, atatoa karatasi sawa vile karatasi ya jamaa.
Je, mwami anaweza kupana kikaratasi cha kulinda udongo ambacho sheria haiwezi kupinga wala kukataa?
Sheria kweli, sheria ni sheria, lakini ndani ya sheria wana sheria inatambua mwami sawa vile mlinzi wa udongo, hiyo udongo ya communauté locale. Na muda yoyote hiyo sheria ikiona kikaratasi ambacho kilitolewa kuhusu hiyo maudongo ya communauté locale ama terre coutumière, karatasi hiyo haiwezi kwa kweli ikapingwa, ingawa pana haki kwa yule anayestahili, ila inaweza ikapingwa, ingawa kiasili wanakuta kama udongo hiyo ilikuwa ni ya mtu fulani, na hasa kwa kupitiwa karatasi kinatoka kikiwa kwa mtu mwingine kwa muda kama na hiyo karatasi kama na hiyo inaweza ikapingwa.
Ni aina basi gani ya udongo ambayo unapashwa wewe kulinda wala kupana kikaratasi kwa udongo hiyo?
Imetoka kusemeka mumasemi mengine wakati nimekuwa nikijieleza. Udongo hiyo ni hiyo udongo tunayoita udongo ya asili, yaani terre coutumière na terre de communauté locale, parce que ni udongo hizo ndio ziko gérées kufatana na kanuni za asili, donc zenye ziko gérées selon les us et coutumes locales.
Je, mwami anaweza kupana kikaratasi cha kulinda udongo wa pamoja?
Ndiyo, mwami kabisa anaweza akapana kikaratasi hicho cha kulinda udongo ya pamoja bila shida, sababu kwanza zaidi ndani ya usultani, karibu udongo wote ndani ya usultani ile hapo mwanzo ilikuwa ni udongo ya pamoja. Mwami alikuwa anagabula udongo yake kufatana na ma different clans. Kiwa clan unakuta iko muungano pamoja kwa kweli, na ingawa hiyo clan inaweza kuya kuomba kikaratasi kuhusu hiyo udongo, ni sherti sultani ataweza kuwapatia karatasi hiyo. Na kwa sasa ingawa kunaweza kuwa mtu fulani ambaye jamaa imekwisha kuisha parcel, amemeujisha sehemu ndogo ndani ya udongo hiyo ya pamoja, anaweza pita vile vile sultani, na sultani ataweza kumupatia kikaratasi cha kuonesha kwa jinsi kweli anakuwa na shamba ama uwanja ndani ya parcele ama ndani ya shamba hiyo ya pamoja.
Basi ni kiwango gani cha mawasiliano ambacho kinakuwa kati yenyu na shirika ambalo tunaitwa Kadastre? Nyinyi kama hivyo watu wa asili, mna mawasiliano gani kati yenyu nyinyi na wale shirika Kadastre?
Ndio, mawasiliano iko kabisa mazuri ndani ya usultani wetu wa Bashali. Tasema mazuri namna gani? Kadastre anakuwa na kazi zake, nasi tunakuwa na kazi zetu. Kadastre ana udongo hiyo ambayo anahitajika kuangalia, na kunakuwa udongo ambayo muda anaweza akafika hapo, ni sherti ataweza kurekurire kwetu.
Na ni udongo gani basi gani ambayo anaweza kufanyikia kikaratasi?
Kunaweza kuwa wakati nasema kadastre, kunakuwa hiyo maudongo ambazo ziko, for example, wakati tunakuwa ndani ya mji kama Kichanga, tunakuwa na udongo ambazo ziko loti gini, ikiwa loti hapo kadastre na kazi kabisa ya kufanya pamoja na service vile vile ya urbanisme kwa kujua je, parcele hii nani iko occupée na nani, na hapo kwa mamlaka ya sultani wa usultani, yeye anaweza akatoa hiyo ambayo tunaita fiche d'occupation parcellaire, na huyo mtu akijisikia anataka kukinga udongo wake vizuri, anapasha kuendea kadastre, na hapo kadastre watakuja kupima, wakitembelea kwanza zaidi document de base, yaani udongo hii ilitoka wapi, je ulikusha kuinunua, na kama ulinunua administration pahali ilikupatia kitambulisho gani? Ni hapo wanakupatia fiche d'occupation parcellaire, na kupitia hiyo fiche d'occupation parcellaire kadastre anaweza intervenir, kwa sababu ndani ya usultani sisi hatuwezi kuborner kutia maborne za kadastre. Kadastre anaweza kapita, anafaa anapima uwanja yenyewe kwa jinsi kuona kama kweli inaenea, taweka maborne, anafanya PV ya bornage, na hasa unaendelea kutafuta vikaratasi vingine sawa vile contrat ya nafasi ya kiwanja yenyewe na kadhalika.
Na basi kwa kuelewesha wale wasikilizaji wetu, unaweza basi kutufasiria, je, shirika Kadastre yaweza kupana kikaratasi cha kulinda udongo wa jamii tofauti kwa nafasi ambako unakoongoza?
Ndiyo, shirika ya kadastre inaweza ikapana karatasi sawa vile nimetoka kusema, wanatembelea kule ambayo tunaita madocuments de base, na kama ni udongo ambayo inapatikana ku compétence yao, ni sherti kwa kweli waweze kupana karatasi. Unajua kadastre iko mulinzi wa vikaratasi vya vile vile mulinzi wa vikaratasi vya udongo, na vile vile anaweza akajulisha kiongozi anayehusika na udongo, yani conservateur de titres immobiliers, anaweza kumjulisha juu ya gestion ya udongo mbalimbali ndani ya usultani, na kunaweza kuwa huenda ni udongo hiyo ambayo tunaita terre du domaine privé de l'État, ambazo mtu fulani anaweza akahitaji udongo hiyo, kama iko atapiganisha aweze aonane na administration foncière kujua kama kweli udongo hii iko occupé wala hapana, na ingawa haiko occupé, hiyo mtu anaweza akaomba ile udongo, na hapo cadastre ana intervenir kwa kutoa vyeti.
Presidenti wa shirika la raia Pamasisi anafasiria akieleza hali gisi shirika la raia linasindikiza wakaaji kwanza kwa masikilizano na mapatano, pia kwa kwenda Kutafutisha vikaratasi vya udongo kwa pamoja.
Wakati tunakuwa mu mafundisho hii ya ukingo wa udongo, ya ulinzi wa udongo, tunakutana na matatizo fulani fulani. Matatizo yale ni ya kuona namna gani tunaweza kusindikiza wakaaji kama wanaweza kuhitaji ukingo wa udongo wao. Hawana pesa, hawana na ile uwezo ya kuendelesha ili wapate vitambulisho vya ukingo ya udongo. Na kazi kama na hii inalomba msaada kubwa, na pale ndio kwenye shida tunakutana nazo. Vile vile tunakuwa na shida zingine tunakutana nazo ni wakati mtu mmoja anaweza penda apate eneo kabambi na wakaaji sasa hawana eneo. Mtu mmoja anaweza beba hata hekta 200, 500, wakati mkaaji hana hata meta 2 hata meta 1 kwa kuchunga maisha ya kwake. Shida sawa na zile tunakutana nazo, na wakaaji wanatuuliza namna gani wanaweza pata nafasi ya kuishi na hali ya kuishi, sababu shida sawa zile. Na leo sasa kunakuwa shida zingine, kunakuwa wale wenye mashamba kabambi kabambi, wakati wanapendelea kupatia wakaaji nafasi za kulima, wanapandisha bei sana, na mkaaji hatapata ile makuta kukamata nafasi ya kulima, sababu ile nafasi ya kulima tunazoea kumeta 30 kwa 30 wanalomba $10, lakini fasi zingine utasikia kuwa $13, fasi zingine unasikia ni $30, na maisha ya mkaaji iko chini sana kwa kupata ile kiwango ya kulipia udongo kwa kulima. Na ile ingine tusukuma kusema hivi, wakaaji wamekuwa wengi na shamba sasa zinakuwa chache na maisha yanakuwa magumu. Ingelomba wakaaji vile vile nao wapate namuna ya kufikiria kukua na udongo, sababu kama hawapate udongo maisha ya wakaaji wengi itarudia nyuma na shida zitaendelea kuwa nyingi.
Pia raia nao wanakuwa na hali ambao wanaelewa vitu, nao twende tuwasikilize.
Kwa majina naitika kwa Nyirabunani Jacqueline. Raia wa kongamano la Jomba wanapashwa kinga udongo wakiuza fiche parcellaire kuwasaidia kwa ukingo wa udongo wao. Mtu akijua kama alishauza ile fiche parcellaire kwa wakuu wa mugini, wakaaji wa pembeni ya shamba yake, donc wenye wanazunguka shamba yake, kama walishatia saini na wakuu wa mugini wanajua, hiyo inaweza ikamsaidia sana.
Unafikiria nani ndiye anapaswa pana vikaratasi vya kukinga udongo?
Nafikiria ni mkubwa wa mugini, notable de localité, na wengine wenye wanasaidiana naye.
Namna gani njo watu wanaweza fanya ili kila mtu ajikute amepata hivi vikaratasi vya kukinga udongo wake?
Ni kuendelea kuhimiza wakaaji ili wote wasikie ujumbe huo.
Bo, mi wananiita kwa jina ya Bizimana Papi. Ana vikaratasi vya udongo. Najua tangu zamani za kale tulikuwa tukizaliwa ndani ya jamii, wakati unaoa unaleta mwanamke, unampresente wazazi, banakuonesha kwa kujenga, banakuonesha na sehemu kwenye utalima. Wakunipatia ile kikaratasi ya udongo ni jamaa.
Kwa leo inasikika ya kwamba kulipaniwa mwa hii localité ya Chea titre collectif. Unaweza tuambia ile titre collectif, wewe kama mkaaji ulipokea hivi vitu namna gani?
Hiyo kitu inaonekana kama vile unyanyasaji. Tangu zamani za kale wazazi wakati tuachia udongo kama vile jamaa tunagabula na hakuna shida. Wakati sasa unasema tuandikishe mashamba, watu wote wa Chea hawakae Chea, kuko wako ndani ya makampu, wengine wako ndani ya miji mbalimbali. Sasa wachache ndio wanabaki ndani ya mji. Wakati wanaandika, shida tunapata ni moja, anakamata udongo wakati yeye iko kwa matongo kwao, yeye ndiye anabakia pale, anajiandikia kwa yeye mwenyewe kama ni yake. Wakati ule atakuwa ndio naona ile italeta mzozo, kwa kuwa walimpatia kikaratasi na jamaa hazikubaliane juu hawako pale, wamewako ndani ya kampu, wengine wameenda wametawanyika mbali.
Wewe unafikiria nini ndio itakuwa matokeo?
Ni ugomvi pale, ni ugomvi. Kama tunakuta umejiandikisha Udongo wa jamaa kwa jina yako na hatujue. Unaona, na kukatakatana tunaweza katakatana kwa sababu udongo si ya kwako mwenyewe, ni ya jamaa mzima.
Utatusaidia utuambie namna gani serikali ama uongozi wa serikali unawasindikiza wakati kuna mzozo kama huo ambao unatokana na udongo?
Kama kuna mzozo, naona kama ni mzozo inaona jamii, si mpaka se ukimbie kwa nani, kwa polisi ama nini, kwa sababu ile udongo ni ya wazazi, sio ya serikali, ni ya wazazi.
Inasikika ya kwamba mwami ama chef de groupement wanakuwa wakipana fiche parcellaire. Wewe hivyo unavijua namna gani?
Ile ma fiche parcellaire ilikuwa mzuri ya kuchunga udongo, alaki muta anajiandikisha na kuchaiko chake, hawa uliza hata washuhuda, kwa sababu ushuhuda kwanza ni jamaa.
Mie sina kwenda pashe na sambia ile problemu ya shamba juu bajirani yangu ya shamba niko nao mzuri na njote ile.
Ya kwanza inapashwa kuwa masikilizano ya bajirani ya mashamba. Kama habasikilizane banenda kwenye kuko bakutimia.
Kwa na problemu ya shamba mimi naenda kwa mwami ndio maana tutaweza kutulamula mwenye vulongo.
Mimi nafahamu kwamba mtu ambaye anakuwa na mamlaka ya kupana kikaratasi ya kulinda udongo ni mwami wa msaada.
Mwenye anahusika na kupana udongo kikaratasi ni Mwami Bashali Nyanguba Silvestre. Asante. Malalamiko yangu mimi napasha elekeza kwa mwenye alinipatia udongo, yani.
Kipindi hiki mnachokifuata ni maoni yako. Kwa leo tunazungumzia kuelewa utofauti kati ya jukumu la mamlaka ya serikali, mamlaka ya kijamii na mamlaka ya kisheria katika njia hii mpya ya kupata pamoja ardhi.
Pia mtaalamu wa swala za udongo kunako mpango Farm atakuwa umu ndani ya studio. Karibu kwa kutufuata.
Ni nini sheria ya serikali yetu ya Kongo inasema kuhusika na kikartasi kenye kutambulisha haki ya watu wengi juu ya udongo? Hiyo kikartasi ambayo tunayua kama titre foncier collectif. Sheria ya nchi yetu inaruhusu pia watu wengi kuanzia kumbili na bila mpaka yoyote kujitia pamoja juu ya kupata pamoja haki juu ya udongo na kitambulisho yao ya haki hiyo, ama kujitia tena pia pamoja juu ya ukingo pamoja ya haki yao kwa udongo. Kwa kuelewa vema hayo, tunaweza kusoma kama tuna sheria ya Kongo hiyo wanaita loi foncière, vipengele 61, 81, 98, 273 na 388. Na pia tunaweza kusoma vipengele 18 na 19 na sheria inayohusika na mambo ya mlimo, hiyo ambao wanaita katika Kifaransa la loi portant principes fondamentaux relatifs à l'agriculture. Wakati watu wengi wanakubali kujitia pamoja juu ya kupata kikartasi hicho juu ya ukingo ya udongo wao, majina za watu wa hao wote zinapaswa kuandikwa kwa kikartasi hicho. Hicho kikartasi kinapaswa pia fahamisha vema haki ya kila mmoja kati ya watu wale. Hao watu wanaomba wasikilizane vema juu ya kujua ni nani kati yao ambaye atachukua na kuweka kikartasi hicho kujina na mafaa ya wote. Kama hawasikilizani, ni kiongozi wa ofisi ya serikali, conservateur des titres immobiliers, ama kiongozi wa asili anayestahili ndiye atawaamua, ambayo tunaiwa katika Kifaransa kama administration foncière étatique. Inaweza kupana udongo na vikartasi vyenye kutambulisha haki juu ya udongo hiyo pa nafasi moja na viongozi wa asili. Ni ulizo ambayo wamoja kati yetu wanajiuliza. Tujue kama hapana, vitu havistahili kutendeka kama hivyo. Namna ya kutenda kama hiyo ni ya kuleta ugomvi, Sheria ya nchi yetu inafahamisha nafasi ambayo kunahusika na ofisi ya serikali na nafasi ambapo viongozi wa asili wanastahili kupana haki juu ya udongo, na ni vema kuielewa. Viongozi wa asili wanapana haki juu ya udongo na vikartasi vya kuitambulisha kwenye udongo tu zenye kujulikana kama udongo za asili, hizo ambazo katika Kifaransa zimejulikana kama terre coutumière ama terre de communauté locale. Ofisi ya serikali haistahili kupana haki yoyote na vikartasi juu ya udongo hiyo, ile udongo ya asili. Mamlaka yake inaelekea udongo zingine zisizokuwa za asili. Ni sheria ya nchi yetu yenye kuhusika na mambo ya mlimo ya tangu mwaka 2011 ndiyo imepanga vitu hivyo, na pia sheria ya jimbo letu la Nord Kivu ama ambayo tunaiwa katika Kifaransa ID ya mwaka 2012. Ndiyo maana ya kufamia vema mipaka ya udongo za asili na udongo zingine, kwa sababu ofisi ya serikali na viongozi vya asili wajue vizuri wote, wajue vema udongo ambayo wanastahili kuhusika nayo. Kama sivyo, kutofahamia vema tofauti ya udongo hizo itaweza tuma viongozi wanaanza timiza madaraka zao nafasi ambazo hazistahili. Hali hii inaweza leta mizozo mingi na mingi sana kati ya watu waliopata haki juu ya udongo na kati ya viongozi wa serikali na pia wa asili. Kwa mfano, kukiwanja moja inawezekana kuwa mtu mwenye alipata haki yake kwa ofisi ya serikali na mwingine mwenye alipewa na viongozi vya asili, wakutanike wote kukiwanja hiyo. Hali kama hiyo si ya kuleta amani na maendeleo, ni hali ya kuleta fujo, ya kuleta mikorogano kati ya watu wale na kati ya viongozi hiyo. Wameniuliza pia kama nakubaliana na watu wamoja wenye wamejikuta katika mivurugano tuisikie kama confusion katika Kifaransa, kwa sababu walipewa vikartasi vya kutambulisha haki zao juu ya udongo na ofisi ya serikali, ijapokuwa wanadhania kama wanakaa kwenye udongo ya asili. Tuseme kama ni lazima kujua kama sheria yetu yenye kuhusika na udongo, na sheria hiyo katika Kifaransa ni sheria ambayo wanaita loi foncière, inajulikana zaidi kama loi foncière ya mwaka 1973, ile sheria ambayo inajulikana kama katika Kifaransa la loi du 20 juillet 1973 portant régime général des biens, régime foncier immobilier et régime de sûreté. Sheria hiyo ilipata mabadiliko tangu mwaka 2011. Tangu mwaka huyu 2011, sheria ya Kongo inakataza ofisi ya serikali kupana kikartasi chochote kwenye udongo za asili. Vikartasi vilivyopewa mbele ya mwaka huu, ni kusema mbele ya mwaka 2011 na ofisi ya serikali, havina tatizo.
vilikuwa vikiruhusiwa. Na kisha mwaka 2011 kama udongo haikubaliwe tena kama udongo asili, ofisi ya serikali inaweza pia kupana kikaratasi nafasi hapo bila shida. Tukamate mfano mmoja. Viongozi wa asili wanaweza kubali kuipana sehemu kidogo ya udongo ya asili juu ya mafaa mbalimbali kama vile ushimikaji wa antenne ya radio ama ya television ama tena antenne ya kusaidia wananchi wakaaji juu ya kutumikisha simu zao, maantene kama vile za Airtel, za Vodacom, za Orange na zingine. Na wakati hiyo uhaki udongo itapewa kwa watu wengine. Watu hawa ambao wanapewa udongo huo wanaweza lomba ofisi ya serikali itambue haki yao na kuwapa vikartasi bila shida. Udongo ambayo ofisi ya serikali inapana ako vikartasi kama tunavyofasilia haikubaliwe tena kama udongo ya asili, wakati viongozi wa asili wao peke walikubali kuipana hivyo na kukubali kama isikamatwe tena udongo ya asili. Inakuwa udongo yenye kuwa kuulinzi wa ofisi hiyo ya serikali, na viongozi wa asili hawana tena mamlaka juu ya kupana udongo huo na kupana vikartasi juu ya udongo huo. Inayokatazwa kwa ofisi ya serikali ni kupana haki na vitambulisho vyake kwenye udongo yenye kujulikana kama udongo wa asili. Kama inafanyika hivyo, vikaratasi hivyo havina mafaa, ni vya kuvunjwa, na waamzi wa juge tribunal wanapashwa kumpatia haki yake yule aliyepewa na viongozi wa asili. Ni nini sheria ya serikali yetu ya Kongo inasema kuhusika na kikartasi kenye kutambulisha haki ya watu wengi juu ya udongo? Hiyo kikartasi ambayo tunayua kama titre foncier collectif. Sheria ya nchi yetu inaruhusu pia watu wengi kuanzia kumbili na bila mpaka yoyote kujitia pamoja juu ya kupata pamoja haki juu ya udongo na kitambulisho yao ya haki hiyo, ama kujitia tena pia pamoja juu ya ukingo pamoja ya haki yao kwa udongo. Kwa kuelewa vema hayo, tunaweza kusoma kama tuna sheria ya Kongo hiyo wanaita loi foncière, vipengele 61, 81, 98, 273 na 388. Na pia tunaweza kusoma vipengele 18 na 19 na sheria inayohusika na mambo ya mlimo, hiyo ambao wanaita katika Kifaransa la loi portant principes fondamentaux relatifs à l'agriculture. Wakati watu wengi wanakubali kujitia pamoja juu ya kupata kikartasi hicho juu ya ukingo ya udongo wao, majina za watu wa hao wote zinapaswa kuandikwa kwa kikartasi hicho. Hicho kikartasi kinapaswa pia fahamisha vema haki ya kila mmoja kati ya watu wale. Hao watu wanaomba wasikilizane vema juu ya kujua ni nani kati yao ambaye atachukua na kuweka kikartasi hicho kujina na mafaa ya wote. Kama hawasikilizani, ni kiongozi wa ofisi ya serikali, conservateur de titres immobiliers, ama kiongozi wa asili anayestahili ndiye atawaamua na kusema ni nani atakaye iweka vitambulisho. Kama kuna tatizo au mzozo yenye kujitukiza ndani ya mkingo ya haki juu ya udongo kwa jina na mafaa ya watu wengi, tunajiuliza ni wanani watasaidia juu ya kupata suluhisho kwa mzozo hiyo na ni kwa njia gani? Tufamie kama ya kwanza, kama kuna tatizo inaombwa kwa mwenye kuwaza kama afurahishwe, mwenye kuchukizwa inaomba kuijulisha. Tuyue pia kama wenye kuhusika na ukingo wa haki zao juu ya udongo wanaanza kwanza kutafuta suluhisho kati yao kwa njia ya maongezi, iwe lakini maongezi yenye kufanyika katika ukweli na kuheshimiana. Wakati hawasikilizane, programme Farm ya Mercy Corps iko nasaidia pia watu ambao wanapenda kukinga haki zao juu ya udongo pamoja kufanya mapatano kati yao juu ya kusikilizana namna ya kutatua mizozo ambazo zinaweza tokea kati yao na juu ya kuepuka mizozo hizo. Kuna namna mbili ya patano. Kuna patano kubwa yenye kuhusu watu ambao ndani ya mgini wanaitika kujikinga, kusikilizana juu ya namna ya kukinga haki zao juu ya udongo, ijapokuwa hawako kukikartasi kimoja. Ni patano yenye kuelekea mgini. Na kuna pia patano ndogo. Ile patano kwanza yenye kuelekea mgini ni ile wanaita charte foncière. Paka pale ile patano hayakuwa ya watu wenye kupatikana pamoja kwenye kikartasi yenye kutambulisha kama wana haki juu ya udongo pa nafasi fulani. Kuna pia patano kidogo, hiyo inajulikana katika Kifaransa kama acte de base ama convention relative à l'obtention d'un titre foncier collectif. Patano hiyo ni patano yenye kuelekea tu watu ambao wanasikilizana kuwa pamoja kukikartasi juu ya kukinga haki zao juu ya udongo. Kuna pia maanga na viongozi ambao sheria za nchi yetu zimetayarisha juu ya kutafuta pia suluhisho kumizozo yenye kuelekea udongo. Kwenye kijiji ama village tuna ile wanaita noyau de paix et de développement NPD. Kwenye groupement kunapatikana cellule de paix et de développement CPDG. Kwenye chefferie kunakuwa pia comité local de paix et de développement CLPD na conseil agricole rural de gestion ambazo zinatumika pamoja. Kama mzozo inaelekea udongo wa mlimo, sheria inaomba mzozo ule upeleke kwanza kwenye Conseil Consultatif Provincial. Ni conseil ambayo liwali anapasha kuunda. Kama suluhisho haipatikane hapo kwa masikilizano, alafu mzozo ule unaweza pelekwa kwenye tribunal ya serikali. Sheria ya jimbo ya Nord Kivu hiyo ambayo tulisema edi ya mwaka 2012 Inasema pia kama mzozo haikupata suluhisho kwenye viongozi vya asili, mzozo ule unapashwa kupelekwa kwenye Comité Foncier Agricole. Kama haipate suluhisho kwa hiyo komite, inabebwa basi kwenye tribunal ya serikali. Tribunal ina kazi ya kutatua mizozo juu ya udongo, lakini ikiheshimilisha sheria za nchi na jimbo yetu. Kwa hiyo inapaswa heshimu madaraka yake na pia vipindi mbalimbali ambavyo sheria imetayarisha kusudi tribunal ikubali kutatua mzozo yenye kuelekea udongo. Kama ni tatizo yenye kuelekea udongo asili, inapaswa kupelekwa kwenye tribunal de paix. Kama mtu atosheke na uamuzi, ni kusema decision ya tribunal, anapeleka tatizo kwenye tribunal ya grande instance. Kama kuna tena mwenye kuchukizwa na uamuzi na decision ya tribunal ya grande instance, kisha hapo mzozo inaweza kupeleka kwa kwenye korti kaba kubwa ambayo inaitwa Cour de cassation pa Kinshasa. Lazima ya kufahamisha mipaka ya udongo za asili na zingine ni gani juu ya kusaidia ukingo wa udongo kujina na mafaa ya watu wengi. Mipaka hiyo ni ya kusaidia watu ambao wanapenda kukingisha haki zao juu ya udongo na viongozi, kusudi wote wajue vema ni viongozi gani ambao wanastahili kufuatilia ukingo huu. Kama udongo inapatikana ndani za udongo za asili, wenye kuhusika na ukingo wao ni viongozi wa asili, na kama sivyo itakuwa mamlaka ya viongozi ya ofisi ya serikali inayohusika na mambo ya udongo. Mipaka hiyo itasaidia pia kujua ni sheria gani ambayo itafuatiliwa juu ya udongo mbalimbali hizo. Udongo yenye kuwa mu mamlaka ya ofisi ya serikali inapaniwa na kukingwa kufuatana na sheria ya nchi yetu hiyo ambayo tunajua kama loi dite foncière ya mwaka 1973, na pia kama ni udongo yenye kuelekea mlimo na sheria ya mwaka 2011. Udongo asili inapaniwa na kukingwa kufatana zaidi na mila na namna za kukua nafasi ambako udongo huo unapatikana. Kuanga gani ndiyo viongozi wamechungwa juu ya kusaidia ukingo vema ya haki juu ya udongo kujina na mafaa ya watu wengi? Viongozi wana kazi ya kufanya kuanga zote. Kwanza, ukingo huu hauwezi fanyika na kuendelea vema bila wao. Tujue kwamba ni viongozi ndio watahakikisha kama ni kweli mtu ambaye anahitaji kama ana haki juu ya udongo fasi fulani ni yule. Ya kwanza hiyo. Tena kazi ya kuelewesha mipaka kati ya wajirani inapaswa kufanyika nao pia, na ni wao wataihakikisha. Ni kusema viongozi wana kazi ya kufanya kuhakikisha mipaka kati ya wajirani, mipaka kati ya makao, kati ya mashamba, kati ya nafasi fulani fulani ambao wanaitumikisha. Ni viongozi pia ndio Wana mamlaka ya kupana vitambulisho ya haki mbalimbali juu ya udongo. Pia wanapasha pia saidia kuweka vema vikaratasi na vyombo vingine vya kutambulisha mahaki mbalimbali juu ya udongo. Viongozi wana kazi tena ya kutatua mizozo juu ya udongo kama vile tulivyokuwa tukionesha mbele. Tuseme tena kama viongozi wana kazi pia ya kujulisha na kuwapatia wakaaji uba, na haiko tu wakaaji tu, na wote wenye kuwa na haki juu ya udongo, kama ni lazima sana kukingisha haki zao kwa njia zinazostahili. Ile kazi ni kazi ambayo viongozi wanapaswa kuifanya kwa mafaa ya wote na kusudi watu waishi katika amani, katika usalama, na kusudi tena udongo na haki juu ya udongo ziweze kusaidia kwa maendeleo ya kila mmoja na kwa maendeleo ya wote.
Ni hapo tunafika mwisho wa kipindi hiki ambacho tuliweza kuzungumzia mada kuelewa tofauti kati ya jukumu la mamlaka la serikali, mamlaka ya kijamii na mamlaka ya sheria katika njia hii mpya ya kupata pamoja ardhi. Ndani ya studio hii tulikuwa na waalikwa wengi mkiwemo Mwami Jean-Baptiste Tukurebe, mkuu kiongozi wa groupement ya Jomba ndani ya shefri ya Bwisha ni mtaani Rutshuru. Tulikuwa pia naye kiongozi wa groupement ya Bashali ndani ya mtaa wa Masisi ambaye alihojiwa Pakichanga. Alikuwa pia nasi presidenti wa shirika la raia ndani ya mtaa wa Masisi. Tulikuwa pia ndani ya kipindi hiki na maoni ya raia mbalimbali kuhusu swala hili, na kwa mwisho mtaalamu wa maswala za udongo ama expert kunako mradi Farm alikuwa humu studioni pamoja nasi. Nanyi wasikilizaji wapenzi, mulikuwa wengi mmefuata program hii. Tunawashukuru kwa ushiriki wenu katika kipindi hiki Maoni Yako, ambayo ni programu ya La Benevolencija ya Grands Lacs ndani ya mradi Media pour le Dialogue. Kwa utangazaji ilikuwa Arlette Bigirinama na Akilimali Saleh Chomachoma. Hatuna la ziada, tunasema kwaherini.